Namshukuru Mungu kwa sababu ya maono ambayo Baba alipata kwa ajili ya kupita katika wiki hii ya kuponya majeraha ya nafsi. Sio masomo ambayo mara nyingi yanafundishwa na sio maeneo ambayo mara nyingi tunapenda kuyazungumza, lakini tuitumie wiki hii kupita katika uponyaji wa ndani. Kwa nini mara nyingi hatuzungumzi mambo haya? Kwa sababu kitaalam mwanadamu ana conscious tatu. Ana conscious, hii conscious ambayo tupo sisi, conscious kwamba unajielewa, unajijua. Sasa hivi unajijua ulitoka usingizini, sasa hivi umeamka, umekuja hapa, either umekunywa chai, hujakunywa chai. Hiyo ni conscious ya kwanza. Alafu conscious ya pili inaitwa subconscious. Alafu conscious ya tatu inaitwa unconscious. Sasa zimekaa katika level. Conscious ndio iko juu, alafu subconscious iko hapo katikati, alafu unconscious iko kule chini. Sasa kitaalam ni kwamba taarifa na mambo yote yanayotokea ambayo uko nayo aware yako kwenye conscious. Yako kwenye conscious. Ikitokea moto hapa, kwa sababu uko conscious utaelewa kuna moto, kwa utatafuta mlango, utaona sehemu imeandikwa exit kwa sababu uko conscious. Alafu subconscious ndio tunasema kwenye information bank, memory bank. Hapo ndipo ambapo taarifa zako huwa zinakaa, zinahifadhiwa, kuna kumbukumbu nyingi sana ziko pale. Alafu kwenye unconscious ndio kule chini kabisa ambapo huwa tunatumia kama ile iceberg, ile ice ya kwenye bahari ambayo unaona juu kipisi kidogo lakini chini ni kubwa sana. Kule chini ambako ni kukubwa ndio kwenye unconscious. Taarifa zozote zenye machungu, maumivu, pain, mapito magumu zikishakaa kwenye subconscious muda fulani, na ubongo hautaki kuzitumia kwa sababu zinanikera, sitaki kuzikumbuka, ni maumivu, sitaki kuzungumza hizo story, zinazama kule kwenye unconscious. Zinakaa kule. Kwa nini zinakaa kule? Kwa sababu mwanadamu kisayansi amekuwa designed, Mungu ametudesign katika hali ambayo mioyo yetu haitaki kukumbuka machungu, akili zetu hazitaki kukumbuka machungu. Kwa hiyo tunayalazimisha kwenda kwenye unconscious kwa sababu hatupendi kuyakumbuka mara kwa mara. Na ndio maana hizi vitu hazifundishwi sana. Mara nyingine wengine hatutaki kuzifundisha kwa sababu the more tukizifundisha inatukumbusha mapito yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo sayansi inazisukumia kule ndani, zinazama kwenye unconscious. Kwa hiyo huzikumbuki. Kwa hiyo inapotokea siku labda umekutana na mtu au umekutana na mazingira yanayokukumbusha yale maumivu yako kwa lazima, conscious inamwambia subconscious, kuna kitu nimekumbuka hapa, nitafutie huko kwenye unconscious. Kwa hiyo subconscious anakuwa kama mtu wa library, yeye ndio anatafuta faili lililozikwa kule, analileta, anamwambia conscious, hili hapa. Ndio unaanza kukumbuka. Ndio maana unasema nilivyofika kwenye makaburi, nikaona kaburi la mume wangu, nikaona kaburi, nimeanza kuumia sana. Kwa nini? Kwa sababu ulienda katika mazingira ambayo conscious ilikumbuka kitu, ikataka yale maumivu ambayo haikuyataka, ikamwambia subconscious, ingia kule chini niletee hichi kitu. Ndio maana mara nyingi tunasema tunapopita kwenye maumivu, naposaidia wateja wangu wa mambo ya maumivu ya nyuma, unaambia kuna tofauti ya to memorize and to remember. Kuna tofauti ya to remember and to memorize and or to recall. To remember is not a problem. Maumivu yanaweza kitu kikatokea papo ukakumbuka kile kitu. Haina shida, mara nyingine huwezi kuzuia. Lakini shida ni kwamba mara nyingine tuna recall. Yaani unaenda kwa makusudi kabisa kule kwenye unconscious, unachukua vitu ambavyo vinakuumiza, alafu unaanza kuvifikiri. Kuna watu, kuna makabila ambayo wakifiwa huwa kila mwaka au kila wakati wa ule msiba ulivyotokea, wanakaa wenyewe, huwa wanavuta kule kwenye unconscious, wanaleta kwenye conscious, wanaanza kuomboleza, wanasema kufufua msiba. Kwa hiyo wanalia upya, wana kitu ambacho mara nyingi sio afya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi hatuviongei. Sasa uponyaji au majeraha ya ndani au majeraha ya nafsi ni nini? Majeraha ya nafsi ni nini? Labda leo nitaweka msingi tu. Majeraha ya nafsi ni nini? Labda tuelewe ni nini. Tunasema Kiingereza is a negative experience or experiences that cause pain on a deep psychological level.
Ni experience yoyote ambayo ni chungu ya maumivu inayotesa, inayosumbua katika kina cha ulimwengu wako wa saikolojia. Ni experience yoyote inayotesa, inayosumbua, inayoumiza, inayotatiza, ambayo inaenda kwa kina. Sasa kumbuka, kama haijaenda kwa kina bado sio emotional pain, bado sio jeraha la hisia. Lazima iende kwenye kina, lazima iende kwenye mtima, lazima isumbue katika level ambayo akili yako na ubongo wako havitaki kuikumbuka kwa sababu ina maumivu. Sasa tunapozungumza kuhusu majeraha ya ndani au ya majeraha ya nafsi, hatuzungumzi kuhusu kukerwa kwa kawaida kawaida, hatuzungumzi kuhusu mtu amekuboa kikawaida kawaida, hatuzungumzi kuhusu ugomvi wako na jirani wa kawaida kawaida, hatuzungumzi kuhusu mtoto amekuudhi kwa sababu amefeli mtihani. Tunazungumza vitu ambavyo vimekera moyo wako kwa muda mrefu, aidha kwa sababu ya muendelezo, continuity wa vile vitu, au kwa sababu ya kishindo cha kile kitu, intensity. Sasa kuna vitu viwili tofauti hapa. Either continuity, muendelezo wa kile kitu, muendelezo wa kile kitu. Kama kingetokea mara moja singekuwa shida, lakini kinatokea mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Yamkini ni maisha ya ndoa ambayo mume wako alitetereka mara moja akachitu, ukasema mkasameana, alafu unashangaa inajitokeza mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Ina uwezo wa kutengeneza emotional pain kwa sababu continuity, ile uendelezo wake umefanya maumivu yamekuwa ya kina, kwa sababu umeshasamehe ukafanywa tena kosa, ukasamehe ukafanywa tena kosa, ukasamehe mkaenda kwa vikao ukafanywa tena kosa, ukasamehe akasema sasa hivi nikifanya tena kwa kweli uondoke, na akafanya tena. Lakini pia ni intensity, mara nyingine ni uzito. Kuna vitu vingine havihitaji kutokea mara nyingi, kinatokea mara moja kinakupeleka off balance, kinapokea mara moja. Mimi ni mshauri, nadili na watu wa ndoa. Mara nyingi mtu anakuja anasema mume wangu anachepuka lakini imekuwa too much kuanzia tumeoana. Sasa huyu ni continuity. Kuna ambaye anakuja alimwamini sana, hakuwahi kufikiri kwamba hicho kitu kinaweza kutokea, na akakana kabisa, na akienda saluni anasema mimi katika wanaume wote wote wote, wengine wote hawafai, lakini wa kwangu namshukuru Mungu. Alafu siku moja anasikia taarifa ambayo conscious, subconscious na unconscious havitaki kuisikia, kwa sababu ni nzito, ni ngumu, inauma, haifai kubeba. Intensity. Tunaumia. Kwa lazima iende deep, lazima maumivu yawe makubwa. Sasa naomba nikwambie kitu kingine. Kwa nini ni vizuri tuongee haya mambo ya uponyaji wa nafsi huku kanisani? Kwa sababu sio mambo yanayoshughulikiwa hospitali. Sio mambo yanayoshughulikiwa hospitali. Huwezi kwenda Moi, huwezi kwenda kwa Profesa Janabi kwenye Jakaya Kikwete Cardiac Institute, huwezi kwenda hospitali Kairuki, huwezi kwenda kwingine kokote ukasema ninaumwa nafsi. Watajua kuna waya upeleki moto kichwani. Naumwa nafsi. So daktari mwenyewe nafsi yake inavuma, hajui jinsi ya kutibu. Wanatibu mambo ya mwili, lakini nafsi hawajui, kwa sababu haishikiki. Maumivu ya nafsi hayaonekani. Uwezi, mara nyingi madaktari tukienda, ukisema unaumwa jino, kuna namna wanagonga gonga, wanaligonga gonga. Alafu pale unasema wanasema hili ndio lina shida. Ukipeleka unaumwa mguu, wanakuambia kabla ya kufanyia physiotherapy lazima tuangalie kuna maumivu wapi. Kuna namna wanaminya. Kuna wale ambao wameenda kwa madaktari, wanaminya wanaminya, mwanzoni anaanza kuminya kama vile ni ndugu yako wa kawaida tu, ila kuna sehemu akigusa, ukishapiga kelele anajua hapa ndio kwenye shida. Maumivu ya nafsi hayana hicho. Hawezi kusema kunywa maji au fanya hichi nitaona au nikuminya hapa, haiwezekani. Wewe una experience maumivu, alafu watu ulionao wanaona uko sawa, uko poa, lakini unatembea na maumivu. Mara nyingine unatembea na maumivu na maumivu ndani, halafu uko katika mazingira ambayo hapo hayo kwenye mazingira hayo hayo ndio kuna chanzo cha maumivu yako. Tunaenda makanisani, unaweza kuta umeumizwa na mtumishi anayekufundisha, mtumishi anayekufundisha au mwalimu anayekufundisha, alafu uko katika mazingira hayo hayo chanzo cha maumivu yako.
Yako pale pale. Unaweza kuwa umeumizwa na mtoto nyumbani kwako na yupo nyumbani, ukiondoka ukirudi yupo. Yupo. Niliwahi kudili na familia moja ambayo baba alimwamini binti yake katika mabinti wote na watoto wake wa kiume wote, kwa sababu wote ni failures, akamwamini huyu wa kike ambaye akasema hapa ndiko kila kitu. Siku moja mama mke wake akamwambia binti yetu ana mimba. Leo baba alikuwa anakwenda kazini, anatafuta safari, anatafuta hichi, lakini mwisho wa siku atalazimika kurudi nyumbani. Anasema nikirudi nyumbani nasikia kufa kwa sababu namuona. Namuona. Kwa mara ya kwanza nikatamani nimzike. Yaani machungu ya kumzika, kwenda kumzika mwanangu yalikuwa ni madogo kuliko maumivu ya ndoto yangu kupotea. Nilikuwa na client mwingine Arusha ambaye alikuwa ni mtu mwenye pesa sana. Na kwa sababu ni familia zinazoamini mtoto wa kiume, akaweka investment ya akili yake kwa mtoto wake wa kiume, akamsomesha. Ingawa watoto wake wakubwa wa kike alikuwa hajaweka sana investment, kwa sababu ni makabila ambayo yanaamini watoto wa kiume hata kama ni wa mwisho, akaweka kila kitu na alikuwa na fedha sana. Siku moja yule kijana akarudi nyumbani na barua kutoka chuoni, amefukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa drug addict. Yule baba wakati anasoma ile barua akasikia kama kichomi tumboni, akainama chini. Mpaka leo yuko kwenye wheelchair zaidi ya mwaka wa 10 sasa. Hakuwahi kupigwa risasi, hakuwahi kupata ajali, hakuwahi kupata chochote. Amekaa kwenye wheelchair kwa sababu ya pain ya matarajio yake kwenda kinyume na alichofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sielewi unapita wapi, sijui unapitia mazingira gani, lakini naomba nikwambie hakuna namna ambavyo unaweza ukaponya majeraha ya ndani kama usipotumia njia ya kiroho vizuri. Na tutaendelea taratibu mpaka tutafika kwenye maeneo ya namna gani unaweza ukaponya, jinsi ambavyo tutakuwa kwenda mwisho wa wiki. Lakini natamani niweke msingi wa kukufahamisha kwamba ni vizuri ufahamu nini kinakutesa. Wanasema one of the best way to win the battle is to know your enemy. Njia nzuri ya kushinda vita ni kumfahamu adui yako. Fahamu nini kinakupa maumivu. Na sisi mara nyingi wa Afrika bahati mbaya huwa sio wazuri sana kwenye kuexpress emotions. Sisi wa Afrika sio wazuri sana. Na ndio maana hata ukimpenda mtu ni ngumu kumwambia unampenda, kwa sababu tunasema kwamba ukimwambia umpenda ataringa. Kwa hiyo kaa hivyo hivyo tu. Sio unamsurprise, sio unamwacha hivyo hivyo. Yaani usimuonyeshe, kwa sababu ukimuonyesha ni shida. Wakati kikawaida inatakiwa penzi lionyeshwe kwa kusema, kwa kuandika, kwa chochote. Sasa hata maumivu huwa hatuwezi kuexpress sana sana, hatuwezi kuexpress. Watu weusi tuna shida hiyo kidogo, hatuwezi kuexpress vizuri. Na kwenye hao watu weusi sasa kuna kuja na utofauti wa asili wa mwanamke na mwanaume. Mwanamke anaweza kaexpress more zaidi kuliko sisi. Mwanaume hata akienda kwa daktari, huwa madaktari wanapata shida sana. Daktari akimuuliza mwanaume unaumwa nini, ni kazi sana kupata maelezo kwa mwanaume. Anasema mimi doka kwa kweli sijielewi. Na nasikia kufa kufa. Sijielewi. Sasa daktari anashindwa kuelewa sijielewi maana yake nini. Sisi hata ni ngumu kueleza feelings. Na ndio maana kati ya vitu vinafanya wanaume tunakufa sana ni kwa sababu tuna hide a lot. So we can't express. Kwa mwisho wa siku vinatutesa ndani. Unaamua kuto kuzungumza. Ni rahisi sana kusikia mwanaume amechiti. Ni ngumu sana kusikia mwanamke amechiti. Sio kwa sababu hawachiti, kwa sababu hata mwanaume anavyogundua hasemi. Anabaki nalo tu. Siku ikitokea akalazimishwa kuongea, analia. Yuko tayari kwenda kwenye action kuliko kuexpress. Kwa nini wanawake wanaishi muda mrefu? Wanaongea tu. They talk. They speak. Hata kama atajuta kesho, kwa nini ameongea? Ataongea leo, mwisho wa siku hamna shida. Bwana asifiwe. Wakina mama hata kama hutaki kumsikiliza atakuandaa kumsikiliza. Hivi jamani, mbona mnaniangalia hata mniulizi? Nina shida mwenzenu. Kwa utalazimika kumsikiliza. Sisi ukiuliza jamani kuna shida gani? Sawa, nyumbani hawajambo, hawajambo. Lakini kumbe unaweza kukuta mke wako hujui alikolala. Ndio maana tunasema kwenye ndoa ni kosa kumuuliza mwanaume maendeleo ya nyumbani, kwa sababu atakwambia wazima. Bora umuulize wife ni wazima, lakini shemeji yako anaumwa sana. Mume kila kitu kizima. Bwana yu mwema, Mungu ni mzuri, haina shida kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ni vizuri ufahamu maumivu yako yako wapi. Sasa ni vizuri, natamani leo tufahamu namna ambavyo haya maumivu ya hisia yanakuwa expressed, au majina yake, labda tuseme hivyo majina. Nafikiri naweza nikaweka msingi huo kwa leo. Majina ya hisia, ya maumivu ya hisia, majina, yani majina inavyoitwa imegawanyika katika namna ambavyo tunaiita kawaida na inavyoitwa kibiblia. Lakini yote yana express kitu kimoja, maumivu ya hisia. Yote yana express maumivu ya hisia. Sasa kwa kikawaida au ambayo sio kibiblia, kisaikolojia labda na kitaalam, yanaitwa majina yafuatayo. Haya ya maumivu ya au majeraha ya nafsi, majeraha ya nafsi, majeraha ya nafsi. Jina la kwanza ni majeraha ya ndani. Yanaitwa majeraha ya ndani au internal wounds. Sasa internal wounds kwenye medical kuna internal wounds zile ambazo zimetokea kwa sababu umepata ajali na haujatoka damu nje. Ndio maana mtu akipata ajali mara nyingine wanauliza alitoka damu? Kwa sababu wenyewe wanasema ni bora damu itoke nje ionekane kuliko isionekane alafu ikatokea ndani. Sasa kwenye medical hiyo ni internal wounds. Lakini kwenye saikolojia internal wounds inawezekana pia ikawa ni emotional pain. Inaweza kuwa ni jeraha la kihisia, kwamba ni jeraha ulilonalo lakini halionekani nje, liko ndani ya moyo, liko ndani ya nafsi. Kwa hiyo jina la kwanza ni majeraha ya ndani. Jina la pili majeraha ya nafsi. Majeraha ya nafsi. Majeraha ya nafsi, hilo ni jina la pili. Jina la tatu ni majeraha ya hisia. Sasa majeraha ya hisia ukitranslate moja kwa moja ndio inaitwa emotional wounds. Majeraha ya hisia. Lakini jina lingine ni majeraha ya moyo. Majeraha ya moyo. Majeraha ya moyo. Na jina la mwisho ni maumivu ya moyo. Maumivu ya moyo. Kuna majeraha ya ndani, majeraha ya nafsi, majeraha ya hisia, majeraha ya moyo na maumivu ya moyo. Ukisikia sentensi hizi zote tano, maana yake ni majeraha ya nafsi, ni maumivu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kategori ya pili ambayo natamani niitumie wakati namalizia ni majina, namna ambavyo Biblia ina refer majeraha ya nafsi, namna ambavyo Biblia ina refer majeraha ya nafsi, namna ambavyo Biblia inayaita, imeapa majina gani. Jina la kwanza la Biblia, kokote utakakoona maandiko nasema kuvunjika moyo. Kuvunjika moyo. Jamani, moyo unaweza ukavunjika physically, ila moyo unaweza kuvunjika kihisia. Kwa ukisikia kuvunjika moyo. Jina la pili la Biblia ni kupondeka roho. Sasa ukiangalia pale uliposoma, ile roho sio ara kubwa, sio roho ya Holy Spirit, ni roho ya nafsi. Kupondeka, kupondeka, yani umepondwa, umesagwa sagwa roho. Sasa ile Zaburi tuliyosoma 34 ule mstari wa 18 anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Kwa Biblia kokote ukikuta imesema kuvunjika moyo, inamaanisha emotional pain. Ukikuta sehemu imesema kupondeka roho, na hii kupondeka roho iko kwenye hiyo Zaburi 34:18. Lakini pia ukikuta sehemu ambayo anazungumza kuhusu kupondeka moyo, sasa sio roho tena, kupondeka moyo, ambayo iko kwenye Zaburi 147 mstari wa 3, wao waliopondeka moyo. Sasa kwa hiyo kuna sehemu nyingine nasema kupondeka roho, kuna sehemu nyingine nasema kupondeka moyo. Yote ina refer emotional pain. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini uko hapa umevunjika moyo. Yamkini uko hapa umepondeka roho.
Yamkini huko hapa umepondeka moyo. Kwa kitu gani? Sijui, wewe unajua mwenyewe. Lakini naomba nikwambie, Jehova anajua kinachokutesa. Jehova anajua namna ya kukutoa. Kama unaweza kuwa karibu naye na ukamwambia, Bwana, niko hapa, nimeficha muda mrefu, nimeizika muda mrefu, nimeilazimisha ikae kwenye unconscious, si watu hawajui na mimi mwenyewe sitaki kuikumbuka, lakini ipo inanitesa, ninaomba unisaidie. Hakuna shortcut yoyote ya kushughulikia emotional pain. Tutaweza kukupa tekniki za kisaikolojia ambazo nitakupa mwisho wa siku, mara nyingine zitakufanya uweze kuipooza isikutese kwa muda mrefu fulani, lakini kuna tofauti ya kupooza na kuponya. Kristo anaweza akakugusa ukakupona. Mara nyingi kwenye uponyaji wa saikolojia tutakwambia nenda muda mrefu kidogo, fanya hichi, fanya hivi, lakini uzuri wa Kristo anaweza akakugusa once and for all ukapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame kwa miguu yako. Na leo natamani tuombe kupitia mstari mmoja ule wa 20. Alivyosema, huhifadhi mifupa yako yote, haukuvunjika hata mmoja. Natamani kwa maneno yako umwambie Kristo, pamoja na maumivu yoyote ambayo nimewahi kuyapitia, pamoja na kuvunjika moyo na kupondeka moyo na kupondeka roho nilikowahi kukupitia, ni hifadhi nisiteketee. Naomba niwaambie watu wa Mungu, kuna watu ambao maumivu ya nafsi yamewaondoa mbali na Mungu completely. Kuna watu ambao maumivu ya nafsi yameondoa uhai wao kabisa. Kuna watu ambao maumivu ya nafsi yamewapa magonjwa ya kudumu. Kuna watu ambao maumivu ya nafsi yamewatenga na jamii, wana matatizo ya kuji-isolate, isolation disorders. Hawawezi kukaa na watu, wanajitenga. Kuna watu ambao maumivu ya nafsi yamewapa depression permanent. Lakini Mungu anasema pamoja na kuumia na kuvunjika, hakuna mfupa ambao utapata shida. Mungu akusaidie pamoja na kupita katika pain zote, mwambie Mungu, restore me. Mara nyingine ni ngumu kukwepa haya maumivu. Mara nyingine ni ngumu kusema yasije kabisa, yatakuja. Mengine utasababisha wewe, mwingine husababishi wewe, yatatokea. Lakini mwambie Mungu, restore me. Kama maandiko yanavyosema katika ule mstari wa 20, huhifadhi mifupa yake yote na haukuvunjika hata moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya neno lako na upendo wako kwetu. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu unajua maumivu tunayopitia. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu unajua vitu tunavyopitia. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu unajua njia zetu, mianya yetu, nafsi zetu, nguvu zetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maumivu ya hisia, kuvunjika moyo, kupondeka roho, kupondeka moyo vinatujia katika namna tofauti tofauti. Lakini Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, japo tutapita katika maumivu ya mifupa yetu, asante kwa sababu hakuna mfupa utakaovunjika. Asante kwa sababu hakuna ambavyo tutashindwa kuponywa. Asante kwa sababu utatuponya na utakusanya mifupa yetu. Asante kwa sababu hakuna kitakachoteketea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa mbinguni, karibu, tembea nasi katika mapito yetu. Tembea nasi katika mapito yetu. Mara nyingine tunajiuliza kama upo kwa sababu ya ugumu wa maumivu yetu. Mara nyingine tunajiuliza kama upo kwa sababu ya ugumu wa maumivu yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi utembee na sisi katika maumivu yetu. Tembea na sisi e Bwana. Asante kwa ahadi yako ya kwamba unatuponya. Asante kwa ahadi yako ya kwamba unatuponya. Asante kwa ahadi yako ya kwamba unatuganga. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ganga mioyo yetu e Bwana. Ganga mioyo yetu e Bwana. Ponya nafsi zetu e Bwana. Ponya roho zetu e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi watu wako e Bwana, yoyote ambaye amepita katika maumivu makali ya nafsi yake, yoyote ambaye amepita katika kuvunjika moyo, yoyote ambaye amepita amevunjwa moyo wake na nyakati anazopitia, nyakati za kifedha, nyakati za kifamilia, malezi ya watoto, Mambo ya uchumi katika jina la Yesu Kristo. Kama ni biashara au kazi, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mambo mbalimbali, e Bwana, kama ni magonjwa ya mwili na afya, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakusihi wewe unaye restore, ninakusihi ukawa restore watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Restore mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo. Rejesha mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, unapozuru wengine katika kuwagusa na kuwapa nguvu na kuwaimarisha katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi usitupite, ninakusihi usitupite, ninakusihi usitupite katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unapozuru wengine katika kuponya jeraha zao za nafsi na za moyo na za roho, ninakusihi usitupite, ninakusihi usitupite. Unapozuru wengine katika kuwanyanyua kutoka katika matope yao, ninakusihi usitupite, ninakusihi usitupite katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi usitupite, ninakusihi usitupite. Unapozuru wengine katika kuhuisha nafsi zao, ninakusihi usitupite, ninakusihi usitupite katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unapozuru wengine, unapozuru wengine, unapozuru wengine, ukiwaganga moyo, ukiwaganga mioyo, ukirejeza mifupa yao, ukihuisha mifupa yao, ukihuisha nyama zao, ukihuisha damu zao, usitupite e Jehova, usitupite e Jehova. Tunatofautiana sana katika vitu vinavyotuumiza, tunatofautiana sana katika vitu tunavyopitia, tunatofautiana sana katika vitu vinavyosumbua mioyo yetu. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mungu yule yule, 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 wewe ni Mungu yule yule uliyekuwepo jana, leo na hata milele. Shughulika na mapito yetu, shughulika na maumivu yetu, shughulika na mapito yetu, shughulika na maumivu yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya huisho, nguvu yako ya rehema ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwamba wa kale, wewe mwamba wa kale, tunasimama mbele zako. Wewe mwamba wa kale, tunasimama mbele zako. Wewe mwamba wetu wa kale, tunasimama mbele zako. Jabali letu, rock, unshakable rock, unstoppable person, unshakable rock, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunasimama kwako, tunasimama kwako, tunajisimika kwako katika jina la Yesu Kristo. Usituache e Bwana, ganga mioyo yetu. Yule anayetazama maombi haya, anayefuatilia maombi haya kwa mtandao, ganga moyo wake, ganga moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza naye, zungumza naye. Yule anayetutazama katika vyombo vyovyote vya media, zungumza naye Bwana. Ponya nafsi yake, ponya moyo wake, ponya nafsi yake, ponya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mfungue Bwana, mweke huru Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. E Mtakatifu, zidi kusema nasi, zidi kutufundisha, zidi kutusaidia kuelewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.